Matumaini yangu u buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa La Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. David Raya naye ameokoa penalti nyingi kwenye mchezo wa UEFA Champions League hatua ya penalti za muondoano kuliko kipa mwingine yoyote katika historia ya Arsenal, akiokoa penalti mbili, ambapo ni katika mchezo dhidi ya FC Porto ambapo walimtoa, na anakuwa kipa wa kwanza wa Arsenal kuokoa penalti kwenye UEFA Champions League penalti za muondoano tangu Manuel Almunia afanye hivyo dhidi ya AS Roma mwaka 2009. Pia FC Barcelona inakuwa timu ya kwanza kwenye historia ya UEFA Champions League kuanzisha wachezaji wawili ambao wana umri wa miaka 17 au chini zaidi kwenye mchezo wa hatua ya mtoano, ambapo ni makinda Pau Cubarsí mwenye umri wa miaka 17 na Lamine Yamal mwenye umri wa miaka 16. Harry Kane naye anakuwa mchezaji wa kwanza kwenye historia ya Bundesliga kufunga magoli 31 katika msimu wake wa kwanza kwenye ligi kuu hiyo ya Ujerumani. Vilevile Bayer Leverkusen imeshinda michezo yao sita mfululizo ya ugenini kwenye ligi kuu Bundesliga kwa mara ya kwanza katika historia yao, wakipata ushindi dhidi ya Augsburg, Leipzig, Darmstadt, Heidenheim, FC Cologne na Freiburg. Na Arsenal imefuzu hatua ya robo fainali kwenye UEFA Champions League kwa mara ya kwanza kabisa tangu mwaka 2010. Nao Manchester City pia wamefuzu hatua ya nusu fainali kwenye kombe la FA kwa mara yao ya sita mfululizo baada ya kuichapa Newcastle 2-0. Na kiungo wa zamani wa Arsenal Mesut Ozil bado anashikilia rekodi hizi katika taifa la England. Ndiye mchezaji kinara kwa kutengeneza nafasi nyingi za magoli kwenye mchezo wa Premier League 12, na ndiye mchezaji kinara kwa kutengeneza nafasi nyingi za magoli katika msimu mmoja wa Premier League, nafasi 146. Alikuwa ni mchezaji mbunifu kweli kweli. Na wachezaji vinara kwa kufunga magoli mengi yasiyo ya penalty kwa wale washambuliaji wa La Liga tangu mwanzoni mwa msimu uliopita ni Robert Lewandowski magoli 33, Alvaro Morata magoli 27, Alexander Sorloth magoli 25, Antonio Griezmann magoli 23 na Vinicius Junior magoli 22. Na msururu wa michezo 39 mfululizo wa Bayer Leverkusen bila kupoteza inaifanya klabu hiyo kuwa timu pekee kwenye zile ligi tano za juu barani Ulaya ambayo haijapoteza mchezo mpaka sasa msimu huu. Na Cole Palmer anakuwa mchezaji wa tano wa Chelsea kuandikisha magoli zaidi ya 20 kwenye ligi kuu Premier League katika misimu yao ya kwanza, akiungana na wataalamu hawa Jimmy Floyd Hasselbaink msimu wa 2000-2001, Eden Hazard msimu wa 2012-13, Diego Costa msimu wa 2014-15, Cesc Fabregas msimu wa 2014-15 na Cole Palmer msimu huu wa 2023-24. Pia Kinda Cole Palmer anakuwa mchezaji wa kwanza wa Chelsea kufunga magoli zaidi ya 12 kwenye msimu wa ligi kuu Premier League tangu Tammy Abraham afanye hivyo msimu wa 2019-20 ambapo alifunga magoli 15. Naye Mohamed Salah sasa amehusika moja kwa moja kwenye magoli mengi ya ligi kuu Premier League dhidi ya Brighton kuliko klabu nyingine yoyote. Katika michezo 14 amefanikiwa kufunga magoli 9 na kupiga asisti 6. Pia timu vinara kwa kuvuna pointi nyingi kutoka ule upande wa kutaka kupoteza mchezo kwenye Premier League msimu huu ni Liverpool pointi 26, Tottenham pointi 22 na Manchester City pointi 21. Vile vile Arsenal inakuwa timu ya kwanza kuvuna clean sheet pale dimbani Etihad baada ya siku 882 kupita. Manchester City walikuwa na mwenendo mzuri sana wa kufunga goli katika kila mchezo wanapokuwa dimba lao la nyumbani, lakini katika mchezo huu dhidi ya Arsenal mambo yakawaendea mrama baada ya kutoka na suluhu tasa ya bila magoli. Na Arsenal sasa wamekwenda michezo 9 ya ligi kuu Premier League bila kupoteza mchezo wote tangu mwaka huu wa 2024 uanze. Katika michezo 9 wamefanikiwa kushinda michezo 8 na kudraw mchezo mmoja. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger.